Asalamu alaikum, habari ya muda huu ndugu mtazamaji wa chaneli hii ya Mtunzi wa Kujitegemea. Leo kuna tipu kidogo nataka nikupe tip 5 ambazo zinaweza zikasaidia katika biashara yako. Leo tunataka tuangalie kwamba faida ambazo unaweza ukazipata endapo utakuwa mkweli katika biashara yako ambayo unafanya. Kwa hiyo naamini biashara ni kitu ambacho watu wengi sana wanafanya. Haijalishi kama unafanya biashara ndogo, biashara za kati au biashara kubwa zaidi. Zote hii video inawahusu sana. Kwa hiyo jitahidi sana uangalie video hadi mwisho ili uweze kuona jinsi gani unaweza ukapata faida kwa kuwa mkweli katika biashara yako. Kumbuka watu katika biashara wengi wamekuwa waongo ili waweze kupata wateja wengi, lakini wanajikuta mwisho wa siku ndio wanapoteza wateja kabisa, tofauti na matarajio ambayo walikuwa nayo tangu mwanzo. Naitwa Mtunzi wa Kujitegemea. Tuendelee kuangalia video hii kuanzia mwanzo hadi mwisho bila kupoteza muda. Kitu cha kwanza kabisa ambacho utakipata kwa kuwa mkweli ni kwamba ni kupata wateja wa uhakika, wateja wa kimkakati, sawa, strategic customers. Kwa maana kwamba mteja anakuwa anajua kabisa kwamba mtu fulani huwa ni mkweli katika biashara yake. Kwa hiyo hata kama akiniambia kwamba ile mizigo imeshaletwa, ni kweli imeletwa, au akiniambia hii bidhaa kweli inatoka Dubai, inatoka Dubai kweli, akiniambia hii bidhaa inatoka China, inatoka China kweli. Kwa hiyo unapokuwa mkweli katika biashara, kumbuka utapata wale wateja ambao ni wa kimkakati, wateja maalum. Kumbuka katika biashara mtu anaweza akatoka ofisi hii akaenda kwenye ofisi nyingine, akaenda kwenye biashara hii akaenda kwenye biashara nyingine, kwa maana ya jinsi gani mtu anavyokuwa mkweli katika ile biashara ambayo anazifanya. Nakumbuka kwa wale ambao wamebahatika kusoma somo la uchumi, kuna ile kwamba unakuta sehemu moja watu wanafanya biashara moja. Let's say wanafanya biashara hii na huyu anafanya biashara hii. Je, nitawezaje mimi kupata wateja zaidi ya huyu hapa? So when it comes to competition in customers, kuna vitu vya kuangalia. Kwa mfano swala la change in price, sawa? Change in price kwa maana kwamba ukiona watu labda mnafanya biashara moja, sasa huyu hapa anauza miogo na huyu hapa anauza miogo. Sasa je, mimi nitafanyaje ili wateja watoke huku waje huku, watoke point A waje point B? Point ndio hizi hapa ambazo nakupa kwamba ya kwanza ni change of price, kwamba kubadilisha bei. Kwa maana kwamba unaweza ukapunguza kidogo bei, sawa? Ya ukipunguza kidogo bei inaweza ikasaidia watu wakaona, kumbe huyu kidogo bei yake ni nafuu, affordable zaidi kuliko huyu. Kwa hiyo watu wengi watatoka huku wataenda huku. Kwa hiyo change of price inaweza ikasababisha kwamba ukapata wateja wengi katika competitive market. Yaani ukiona kama biashara soko kunakuwa na upinzani zaidi, unaweza ukatumia mbinu ya kubadilisha bei. Hata kama umebadilisha kidogo tu, hata kama umebadilisha shilingi 50 tu, wenzako wanaona ni kubwa, lakini kwako unaiona ni ndogo, na hiyo itakupelekea kuweza kupata wateja wengi zaidi. Kwa hiyo ukweli katika biashara ni jambo la muhimu sana. Yaani ujitahidi sana katika biashara yako, usiwe muongo, uwe mkweli, waambie wateja ukweli kabisa kama bidhaa ipo sawa. Unaona katika maduka unakuta mtu anauza labda kuna bidhaa zinawekwa madukani sasa hivi. Unaweza kukuta kwenye duka pale kuna maandazi, unakuta kuna vitu vingi tu, kachori na hivi vitu vya kutafuna tafuna hivi. Mtu mwingine anakuambia kabisa hivi vitu ni vya jana. Kwa hiyo hata kama unanunua lakini unajua vitu ni vya jana. Hata ukila ukisikia kama ukakasi fulani unajua kabisa vitu ni vya jana, na wewe amekuwa mkweli ameniambia. Kwa hiyo mwingine kwa kuwa mkweli tu, mtu alikuwa hajataka kununua, lakini kutokana na ule ukweli alioambiwa anaona bora anunue kuliko kuacha kufanyaje, kuacha kununua. Kwa hiyo ni bora umwambie ukweli kwamba hivi vitu ni vya jana, ili awe na chaguo. Kama anataka kununua sawa, kama hataki kununua ataenda kununua sehemu nyingine, lakini umeshamwambia ukweli. Kwa hiyo ile pale itahakikisha kwamba yeye atakuwa mteja wako wa uhakika, anajua pale naambiwa ukweli, sidanganywi. Lakini ukimwambia kwamba hivi vitu ni vya labda vitu vya kutafuna, unaambia hivi vitu ni vya leo leo, sawa, hivi vitu ni vya leo leo. Mwingine anakuambia sasa hivi vitu nimevipika sasa hivi, kumbe vitu hivyo ni vitu ambavyo vilipikwa jana. Tena kuna vitu vingine unakuta vilipikwa juzi, lakini mwingine anakudanganya na kuambia ni vya leo. Kwa hiyo ukiwa mkweli katika biashara itasababisha wewe kuweza kupata wateja wengi zaidi. Kwa hiyo hapo nimekwambia faida ya kuwa mkweli hapo, lakini nikakupa na faida nyingine ya ziada ya jinsi ya kuongeza wateja katika Biashara yako, kwamba unaweza ukabadilisha bei. Sio lazima ubadilishe kubwa sana, lakini unaweza ukatwist tu kidogo, angalau uone kwamba kumbe duka pale kuna unafuu. Mtu akiona kama labda shilingi 50 sehemu fulani unaipata kiurahisi zaidi, mtu sasa ni rahisi sana kuja kuliko na sehemu ambayo unauza shilingi 100. Sawa. Labda tuchukulie mfano mdogo tu wa Ivory. Ivory moja kama shilingi 50, sawa, na mwingine akiwa anauza shilingi 100, utaenda kununua wapi? Utaenda kununua kwa shilingi ngapi? Ni 50. Kwa hiyo ni hapa. Lakini nyingine tunasema change of fashion. Change of fashion kivipi? Hapa tunazungumzia kwenye masuala ya, inaweza kuwa kwenye bidhaa za chakula au bidhaa za nguo, sawa. Kwa hiyo ukiona mtu katengeneza kitu fulani hivi, unaweza ukabadilisha fashion, kwa maana kwamba wewe ukafanya decoration kidogo, sawa, au innovation kidogo, ukahakikisha kwamba unaweka tunasema madambu dambu, yani unaweka virangi rangi nini, kama watu wanatengeneza kachori wanachanganya changanya, au kama mtu anatengeneza urojo, unakuta hapo kwenye urojo huo kuna mayai, kwenye urojo kuna nyama, kwenye urojo kuna nini, tofauti na yule mwingine ambaye haweki kitu chochote, yeye anauza tu as usual, sawa. So yule anaweza asipate wateja wengi, tofauti na yule ambaye kidogo anachanganya changanya ladha vitu vitu kidogo pale, sawa. Au kama unavyoona kwenye miogo, mtu anatengeneza miogo alafu anaweka kachumbari, anaweka nini, sawa. Kwa hiyo yule ambaye haweki kachumbari kabisa, ina maana kuna possibility ya kupoteza wateja wengine, wataenda kwenye sehemu ambayo kuna kachumbari, sawa. Kwa hiyo ni kitu kizuri zaidi. Naona kuna wengine miogo anaweka na maji pale ya kunywa na nini, vitu kama hivyo. So ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo tumeangalia hapo change of price, sawa, change of fashion. Lakini kitu kingine ambacho ni faida pia tunasema kwamba change of taste. Change of taste maana yake ni kubadilisha ladha, sawa. Kubadilisha ladha hii hapa ni kwamba yani unaongeza kama ni vitu vya chakula unaweza kuongeza ladha kitu chakula na vitu kama hivyo. Kwa mfano kama sehemu tunaona kwenye migahawa watu wanauza maharage ambao wameshachemshwa tayari. Kwa hiyo mtu mwingine anaweza akachukua maharage haya akawa anaweka sukari, sawa, kwa maana ya kuongeza ladha, sawa. Au unavyoona katika ubuyu watu wanauza ubuyu wanaweka rangi zile vitu vitu, yani ile kubadilisha ladha inaweza ikasaidia sana. Lakini kwenye upande wa ubuyu nadhani hiyo sio ladha, hiyo ni fashion, yani fashion zile rangi rangi zinazokuwepo. Kwa hiyo kitu cha kuzingatia hapo ni change of fashion, change of taste, sawa, pamoja na change of fashion, change of taste pamoja na change of price ni vitu ambavyo ni muhimu sana. Kwa hiyo faida nyingine ambayo utaipata kwa kuwa mkweli katika biashara yako ni kwamba utajenga uaminifu katika biashara yako. Kumbuka industry ya biashara, sawa, industry of business ni industry kubwa. Kwa hiyo utakuwa unajenga uaminifu katika biashara na watu wanakuja kununua kwako kutokana na uaminifu ambao upo nao. Kama wewe sio mwaminifu, watu watakimbia katika biashara yako. So ni bora uwe mkweli tu, sawa. Mimi hapa ni mwalimu nafundisha online English course, sawa. Yeah, lakini sometimes pia nafundisha kwa wale ambao wanakuja nafundisha, lakini most of the time ni online course. So kama sina kipindi na mtu muda huo, mimi namwambia ukweli kwamba muda huo sitokuwa na muda wa kufanyaje kufundisha, au muda huu au wiki hii siku fulani sitokuwa na nafasi ya kufanyaje ya kufundisha. So unapokuwa unafanya hivyo, ina maana unajenga trust kwa wale watu wako ambao unafanya nao kazi, au kwa wanafunzi wangu. Kwa hiyo unakuwa unajenga uaminifu. Kwa hiyo ni kitu cha kuzingatia sana katika biashara. Nikija tena tuangalia vitu vingine ambavyo vinaweza vikaleta faida ukiwa mkweli katika biashara yako. Till next time, good time. Bye.